Mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu, kama nilivyokuambia kwamba tuko Madrasati Najah hapa Buza, Dar es Salaam, na madrasa hii iko chini ya Al-Ustadh Muhammad Uthman Al-Maruf Muhammad Mdidi, na tungejua mambo mengi sana yanayotokana na madrasa hii, lakini pia kadhalika vitu vilivyomo ndani ya madrasa hii, ukizingatia madrasa hizi ni sehemu za malezi bora ya watoto wetu, mimi na wewe. Lakini malezi haya tunayagundua vipi? Mwalimu atatuambia mambo mengi sana hapa leo. Mimi naitwa Fadhil Masanza, niko na Muhammad Mdidi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hali yako ustadh?
Alhamdulillah,
Habari za majukumu na pilika za madrasa?
tunamshukuru Allah, alhamdulillah, tuendelea vizuri, hakuna neno kabisa.
Naam, ndio. Naam, bila shaka tungependa kufahamu tu kwamba madrasa yako hii mnafundisha masomo gani hasa katika kuzingatia malezi na watoto ambao mnashinda nao muda mwingi sana?
Katika madarasa yetu tunafundisha masomo mbalimbali ikiwemo Qur'ani, kama Qur'ani kwa sababu yenyewe ndo asli tena ya kila kitu. Lakini kuachilia mbali Qur'ani tunasomesha hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufundisha sira, at-tauhidi, na hata katika masala ya at-tajwid kwa njia za makamati, alhamdulillah tunapita pita kidogo.
Naam. Hapa kwenye masala ya tajwid na maqamat kuna klipu ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp na status zile za watu, ambapo kuna kijana anaitwa Abdul Hamid, bila shaka tumeona akiwa anasoma Qur'ani katika hali ya ufundi, na baada ya kudodosa tukapata taarifa kwamba anapatikana katika eneo hili. Hebu tuambie nini anacho Abdul Hamid na ni kweli anatoka katika mazingira haya?
Naam, ni kweli kuna klipu ambayo imesambaa na Abdul Hamidi ni kijana wangu, niko naye hapa, na ni kijana ambaye alhamdulillah ana kipaji cha usomaji wa Qur'an.
Naam.
Ana kipaji. Unajua sote tuna sauti, lakini kuna nazo sauti za vipaji. Lakini katika swala la tajwidi Abdul Hamidi kipaji hiki anacho, na hata nilipomfahamu basi ikawa imenipelekea rasmi sasa kumpeleka katika tajwidi.
Mashallah.
Kwa hata hivi ndio tupo tunajaribu kwenda naye taratibu taratibu, kumnoa na hivi na kumpa ile misingi ambayo inahitajika katika masala nzima ya tajwidi.
Naam.
Yeah.
Tuambie Abdul Hamid ni mtoto wa namna gani anapokuwa darasani kwa ujumla?
Abdul Hamid kwanza ni mtoto ambaye kikweli kwa darasani yuko vizuri,
Naam.
na ni mtu ambaye ukikaa naye ukimwambia fanya hivi fanya hivi, anajua hapa nimeambiwa nifanye hivi nifanye hivi, na kwa muda fulani nimeambiwa nifanye hivi kwa muda fulani, nani nani kaniambia.
Sawa sawa.
Kwa ni kijana ambaye kwamba kwa mimi binafsi najivunia, ni sehemu ya wanafunzi wangu ambao kiukweli alhamdulillah ile taadub lilustadhi wanayo.
Naam.
Na ukitizama hata wakati ninapokaa kusema na mkochi kwenye tajwidi, basi unapomwambia hebu hapa fanya kitu hiki, kwa sababu wakati mwingine labda mimi najaribu kidogo, basi unakuja kukuta kabisa anadhihirisha kile kipaji chake na uwezo wake kwamba mimi hapa naweza. Amefanya hivyo, anakufanya kitu kile kile ambacho wewe unachokitaka.
Sawa sawa.
Lakini kwa maisha ya kimadarasa pamoja na wenzake, ni mtoto ambaye anaamiliana na wenzake vizuri, hana neno kiukweli, na hata wenzake ni mashahidi alhamdulillah.
Na una mpango gani kuhusiana na Abdul Hamid kutokana na kipaji chake alichokuwa nacho tu, pengine watu wangetamani kumuona katika misabaka mbalimbali ya Qur'an na vitu vingi vya tofauti tofauti katika maeneo. Wewe kama mwalimu wake, ustadhi wake, mlezi wake, una mpango gani na kijana huyu?
Unapokuwa na kijana ambaye ana kipaji, na hasatan vipaji hivi vyenye manufaa katika dini, maana kuna vipaji vya aina nyingi, lakini hiki ni kipaji ambacho kina manufaa katika dini. Lazima mwalimu kama mwalimu uangalie namna gani huyu kijana kumpeleka mbele, kwa sababu kumwacha tu pale pale Hapana, inakuwa haipendezi na wala haiwezi kuleta picha nzuri. Na wala ala hata kama kuna mwingine ana kipaji yuko chini bado hajafahamika, akiona yule alikuwa na kipaji hajasonga mbele, basi naye anaweza kufa moyo. Kwa hiyo Abdul Hamid, mimi kama mwalimu wake, mimi kama mlezi wake, kiukweli namwomba Allah tu aniafikie. Yako mengi ambayo nakusudia, lakini kwanza nachokusudia cha kwanza kabla ya kitu chochote ni kumnoa awe mzuri katika usomaji wa tajwidi. Hili ndo la kwanza. Yaani huwezi kusema uanze kwenda kwenye mashindano, kwenye hafalati tofauti kabla hajatengenezeka. Hapana, lazima kwanza tumtengeneze awe vizuri. Atakapokuwa vizuri sasa, insha Allahu taala, kwa taufiki ya Allah, basi tutampeleka kwenye hafalati, kwenye musabakati tofauti tofauti, ima musabakati dakhilia za hapa hapa ama za kharijia, kwa taufiki ya Allah insha Allah taala.
Wapo wa Tanzania, wapo matajiri, wapo watu wenye uwezo wao, wapo watu wa hali tofauti, wapo watu wenye nafasi zao tofauti tu katika haya maeneo. Ni jambo gani ambalo pengine unaweza kuwaambia wafanye kwa Abdul Hamid labda?
Kwanza kabla ya kuambia chochote, niseme kwamba kwanza ni vizuri wakamfahamu na wao Abdul Hamid ana nini. Watakapofahamu ana nini na kina umuhimu gani alicho nacho, basi kwa yule mwenye moyo wa raghba katika kheri, basi yeye mwenyewe tu hahitaji tena kuambiwa.
Hahitaji kuambiwa.
Unaona? Sasa labda tu nitoe wito, na si kwa Abdul Hamid tu, labda tusiye kusema labda mwanafunzi, la, kwa kijana yoyote ambaye ana kipaji kizuri kama Abdul Hamid, wallahi basi tumshike, tumkamate, tumpeleke mbele, kwa sababu hawa ndo tunawaachia urithi,
Naam. Naam.
na urithi uliokuwa bora zaidi ni huu wa kuwaachia Qur'ani.
Inshallah.
Sasa watafikiaje huko katika malengo? Kuna asbabi, lazima kuna, unajua mtu anaposoma si kwamba yeye tu ndo anasoma, kuna wale wanaosababisha yeye akasoma.
Sawa sawa. Naam.
Mmoja ni mwalimu, mmoja ni mzazi, mmoja vile vile hata ni jamii. Kuna wakati mwingine jamii na mzungu anamwambia wewe fanya hivi, muda unaenda kaswali.
Jamii inamzunguka.
Wala watoto wadogo hawa wanacheza mpira saa zingine, basi aanza kuambia kwamba nenda kaswali muda huu, ndo ashafundishwa tayari.
Sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo inshallah jamii inayotuzunguka ambapo wamependezwa na jambo hili, wallahi kwanza sisi tunawakaribisha kwa ajili ya kumtizama huyo kijana, na mimi nipo hapa kwetu Buza, alhamdulillah, waje tu.
Inshallah.